Yanga wanasema kwamba mambo mazuri hayataki haraka, na kwa kuthibitisha hilo tayari tumeshakwisha kuweza kuona kuhusiana na taarifa ya Hersi Said ambaye amesafiri kuelekea nchini Uhispania, na taarifa iliyotolewa ni kwamba amekwenda kwa ajili ya kuweza kukabidhi ile rasimu ya kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya ile awamu ya kwanza kuelekea katika mfumo mpya wa uendeshaji wa club ama namna ya kuweza kuiendesha Yanga. Sasa ndo taamini kweli ile kauli ya kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Na wakati Hersi Said akiwa amesafiri kuelekea nchini Uhispania, mshauri mkuu wa klabu ya Yanga namzungumzia Senzo, na yeye ameweza kuweza kueleza baadhi ya mambo ambayo haya yametajwa kwamba yatawafurahisha zaidi mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya soka ya Jangwani. Kwa hiyo Yanga anafanya vitu vyao wenyewe, wanasema kwamba wametulia, hawataki kelele na mtu kwa hivi sasa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila niseme asante sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu kila siku na kila wakati. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwa kuandika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha kwenye Twitter pamoja na Instagram, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, na hii ni kuhusiana na kile ambacho Yanga wanatarajia kuweza kukifikia kwa maana ya mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo ya Yanga. Kama unakumbukumbu vizuri, ni miezi sasa imeshakwisha kukatika tangu Yanga walivyoanza mchakato huo, na wanaelekea taratibu taratibu hadi wakamleta Senzo Mbatha Mathengisa ambaye ndiye mshauri mkuu wa Yanga kwa hivi sasa, na ametangaza mambo mawili ya kuweza kuwafurahisha zaidi mashabiki wa Yanga, na amesema kwanza ni kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Yanga ambao uko maeneo ya Kigamboni. Senzo anasema kwamba kila kitu kimeenda sawa baada ya kamati kukaa na kuona nini ambacho kinaendelea. Tumeshatengeneza tenda hivyo, wanaohitaji wanatakiwa kuja na kuomba ili tenda iendelee ama ili waweze kuanza kufanya kazi hiyo. Lakini kwa upande wa kuanzia tutaanza na uwanja wa nyasi. Naendelea kumnukuu Senzo anasema tutaanza na uwanja wa nyasi halisi na bandia pamoja na bwawa la kuogelea, hosteli, lakini pia ofisi, kisha mengine yataendelea. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu, na hilo ni jambo la kwanza ambalo Senzo ameweza kuweza kulizungumzia kuhusiana na Yanga, na anasema kwamba ambaye kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, Senzo anatajwa kwamba ni moja kati ya watu ambao huenda wakafanikisha kwa asilimia kubwa jambo hili ambalo linafanyika kwa hivi sasa. Wachambuzi wa soka wanasema moja ya mafanikio yake ya awali Yanga ni kuweza kuitoa timu hiyo hotelini na kuweza kuipeleka kambi ya Avic Town na kukamilisha duka la jezi rasmi ambalo linapatikana klabuni, azungumzia Yanga. Kama ambavyo tunafahamu ama kama ilivyo na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, Senzo anasema kwamba wanataka kutengeneza uwanja ambao utakuwa wa aina yake na watawekeza hapo kwa heshima ya timu ya wananchi na mashabiki wake. Anasema kwamba wanaamini watapata wataalamu sahihi wa kuweza kutengeneza na kutoa kitu cha mfano kama walivyopania, kama ambavyo wanatamani pia kuweza kufanikisha kuhusiana na hilo. Kama Yanga itakamilisha uwanja huo, itafuata nyayo za Azam Football Club, na wazungumzia wana lambalamba, lakini pia Simba, zote za hapa hapa jijini Dar es Salaam, ingawa Senzo amesisitiza kwamba miundombinu yao itakuwa ya kisasa na yenye ubunifu zaidi, ama itakuwa miundombinu yenye ubunifu mkubwa, lakini ameongezea kuwa Anatakiwa kwenda Hispania kuweza kuchukua ripoti ya mabadiliko na kuweza kuirejesha Tanzania. Ni ripoti kubwa ambayo haiwezi kutumwa kwa barua pepe, lazima ikachukuliwe kwa mkono na tupate maelekezo yake. Hili ni jambo zuri na nadhani Disemba mosi tutakaa na kuweza kuambia nini ambacho kinaendelea, lakini hii ni baada ya kuweza kukaa katika kamati zetu. Na mnukuu Senzo hapa anasema hivi: mabadiliko kiukweli yanaendelea vizuri kwa sababu kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa. Tutaenda watu wawili kuchukua ripoti yetu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ni mshauri mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Kumbe sasa kwenye ile taarifa ya awali japokuwa naendelea kuweza kufuatilia, lakini hayo ni baadhi ya yale ambayo Senzo amepanga kuweza kuhakikisha kwamba yanatimia. Swala la uwanja ni swala ambalo Yanga wamekuwa wakilizungumzia pia kwa muda mrefu, na ukizungumzia Yanga unajua unazitaja miongoni mwa timu kongwe kwa hapa nchini Tanzania tangu miaka 1935. Mwaka 2020 wanafikiria sasa kuweza kujenga uwanja wao, angalau uwanja wa mazoezi wawe nao kwa miaka hiyo zaidi ya 80 na hawakufanikiwa kuweza kufanya hivi. Si Yanga tu peke yao, hata upande wa pili nazungumzia Simba, kwa sababu wamepishana mwaka mmoja tu kwenye kuundwa ama kwenye kuanzishwa kwa timu hizi Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo ni vilabu vikongwe, lakini ukongwe wao kidogo na baadhi ya vitu ndo kama hivyo vimeanza kutekelezwa au vimeanza kufanyiwa kazi mwaka huu 2020. Sawa, basi msije mkani piga mawe hapa. Big up sana kwa James Kimaro anasema Sapong haukimbilii mpira, anasubiri ndani ya goli au anakuwa nje ya eneo ambalo si sahihi. Amezungumzia kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Yanga na anasema kwamba mtawaonea makocha sana, lakini Sapong na Yacouba hamna kitu, injinia kasajili watu wa kawaida. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up sana kwa Hilde Mbilinyi anasema hebu tukomalie mabadiliko, pia uwekezaji wa uhakika, sio ubabaishaji. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Huyu ni mwanafamilia mkubwa sana na balozi wetu Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Julius Senzia kwa kuendelea kuwa hapa, lakini tutaendelea kuweza kutoa big up kwenye taarifa zetu nyingine zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una mtazamo gani au una kipi cha kuweza kukiongezea kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukufahamisha kwenye taarifa hii? Usisite niandikie tu kupitia kwenye uwanja wa kuacha maoni ambayo yatakuwa yanafuata kanuni pamoja na taratibu ambazo tumejiwekea na si vinginevyo. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum.
Wape salamu.